Nakukaribisheni kwa furaha wazazi wa wahitimu na waalikwa wengine nyote mliohudhuria katika sherehe hii ya kukabidhiwa kwangu rasmi jukumu hili la ukuu wa chuo sambamba na sherehe hizi za mahafali ya 16 ya SUZA. Wahenga wamesema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Bila ya shaka kazi kubwa imefanywa hapa, ndio tukaona kila kitu kinaenda vizuri na mahafali haya yanafanyika katika mazingira ya kupendeza. Natoa pongezi kwa viongozi wenzangu wa SUZA kwa maandalizi mazuri ya sherehe hizi. Mbele ya hadhara hii na vyombo vya habari vyote vilivyopo, nakiri kwamba nimeupokea wadhifa huo pamoja na majukumu yote yanayoambatana nao kwa moyo mkunjufu na furaha, nikiwaahidi kwamba nimejiandaa vizuri. Napenda niweke bayana kwamba kwangu mimi hakuna kikomo katika kufikiria mambo mazuri kwa Zanzibar na wananchi wake. Ndugu makamu mkuu wa chuo na wageni waalikwa, sherehe za mahafali ni tukio muhimu kwa maendeleo ya chuo chochote duniani na huwa ni siku ya furaha na kihistoria kwa wahitimu wa ngazi yoyote ile. Ni siku ya furaha kwa sababu huwa ni fursa nzuri ya wanafunzi kujumuika na kusherehekea pamoja, kuwakutanisha wazazi mbalimbali na makundi mengine ya washiriki hupata wasaa wa kukutana na viongozi wa chuo, wahadhiri na wafanyakazi. Makundi yote hayo huwa na furaha ya kusherehekea mafanikio yatokanayo na safari ndefu ya masomo kama tunavyoshuhudia hii leo. Ndugu makamu mkuu wa chuo na wageni waalikwa, nina furaha kubwa kumpongeza mtangulizi wangu Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kunikabidhi chuo kikiwa kimepiga hatua kubwa za maendeleo katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wake. Tumeshuhudia kuimarika miundombinu, idadi ya kampasi, idadi ya wanafunzi, wahadhiri na wafanyakazi, programu zinazofundishwa pamoja na hadhi na sifa ya elimu inayotolewa. Mwenye macho haambiwi tazama. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Shein kwa juhudi zako hizo. Vile vile nakupongeza Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa katika sayansi ambayo nitakutunuku hivi punde. Bila ya shaka hiyo ni miongoni mwa tuzo ambayo unastahili kupata. Wananchi wa Zanzibar wataendelea kukukumbuka kwa ubunifu wako wa kuanzisha mambo mazuri ambayo watu wengi wa kawaida walihisi hayawezekani, ingawa walikuwa wakijua kwa yakini kwamba tunayahitaji ili kuweza kuondoa matatizo yetu. Mheshimiwa Dr. Shein ameshaonyesha njia kwamba chuo hiki ni miliki ya watu wa Zanzibar na kinaendeshwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo ni lazima kifundishe masomo yanayoendana na mahitaji ya wananchi wenyewe na kwa kuzingatia mwelekeo wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya serikali yetu. Nafahamu kwamba tuna kazi kubwa ya kufundisha wataalamu wa kutosha wanaohitajika kusimamia uchumi wa buluu, lakini SUZA lazima ianze na uwezo huo upo. Natoa pongezi zangu kwa wahitimu wote walioandaliwa mahafali ya 16 kwa kutumia vizuri fursa walioipata hadi leo wakaweza kuhitimu na kukabidhiwa vyeti vyao. Nasaha zangu ni kuwa kaitumieni elimu mlionayo kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa wale ambao bado hawana ajira, wafanye juhudi kutafuta kazi na kuwa tayari kujiajiri wenyewe kwa kutumia fursa zilizopo za mikopo inayotolewa na serikali pamoja na sekta binafsi. Kwa wale walioomba mikopo ya elimu ya juu na wakapata, na kuhimizeni muwe tayari kulipa deni lililopo kwa kuzingatia sheria